Enda salama. Kitu cha pili nataka niseme kama gavana wa Kisii, najua sisi na nataka niwaambie Wakuria wantu wami ntombia mule mbia mule naende. Unajua, nimesikia ndugu Kaunya akisema zile kabila ndogo ndogo. Hawa waungwana ndugu zetu wa Kuria sio kabila ndogo, hawa ni Wakisii ambao walikuja pande hii. Walipokuja pande hii Wajaluo wakashika wao. Sasa unajua sisi tunaongea yote tunaelewa lugha moja. Ndugu zetu wa Kuria, mimi nawaombea kwamba Mungu akipenda mkue pia na kaunti nyingine pande, hata tutaweza kata ingine pande ile ingine. Sisi ni jamii moja kama Wakuria na Wakisii, vile vile ndugu zetu Wajaluo ambao mnakaa pamoja na pande hii. Mimi naongea hapa kama gavana wa Kisii, lakini muhimu nataka niongee kama msaidizi wa chama cha ODM. Mimi ni vice chairman wa chama cha ODM. Nataka nilete salamu za kiongozi wangu Baba Raila Amolo Odinga. Amesema nilete rambirambi zake. Najua ndugu Robi, ndugu, unajua hiyo jina inakuanga ngumu kidogo, Waisoni. Hawa ni ndugu zetu ambao waliingia katika chama cha UDA na uzuri wakapigwa kura. Lakini ndugu yangu mbunge, sijui kama hapa Kuria maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu. Nyinyi serikali ya UDA mmefanya maisha ya wananchi wa Kenya kuwa ngumu. Wewe angalia vile nyinyi, tutaongea na Mheshimiwa Rais na tumemwelezea aone kama ushuru itashuka chini, ama nyinyi kwa sababu mko na karibu na Tanzania, kana maisha sio ngumu pande hii. Unasikia wanaumia, wanasema hata kama wako karibu na Tanzania hapa. Kama sisi serikali ya ODM tungechukua ushukani leo hii tungekuwa tumepea kila mwananchi hapa shilingi 6,000. Lakini ndugu yetu William Ruto alipochukua akatuambia atashukisha, sasa imeenda juu. Tunamwombea kwamba Mungu amjalie arudishe maisha ikuwe mzuri. Tuombee hiyo serikali kwa sababu sisi ni wananchi wa nchi moja. Mwisho, mimi nataka niulize hapa kuna Wakisii ambao ni maofisa ambao pia wamekuja kutoka Kisii. Kuna mama mkubwa ambaye alijiunga pamoja na sisi hapo, alikuwa ni Deputy Commissioner of Prison, Mama Florence Omondi. Yuko hapa? Na huyo mama ni Commissioner wa Prisons, pia alikuja kuungana pamoja na sisi na anatoka katika constituency yangu. Nataka nimalize kwa kusema, ndugu zetu wa Kuria, sisi kama jamii ya Mkenya, maisha ndio imekuwa ngumu, lazima tutie bidii. Serikali kuu haiwezi shuka kutoka juu ikuje kutupea pesa mkononi. Tutafanya bidii kuhakikisha kwamba tumeutuza uchumi wetu. Nami nitakuja hapa Kuria baada ya kuacha ndugu yetu alale salama. Kama vice chairman wa chama cha ODM nitakuja for recruitment. Huyu ndugu yangu tutatembea pamoja na yeye, tutatembea na yeye huyu mbunge huyu tutatembea na yeye na tutapeleka yeye katika ODM, mbele ikuwe sawa. Ndugu zangu, nataka niachie hapo. Mimi niwatakie kila la heri ndugu.